Samuel Onyango huyo alipo Gor Mahia walivyokuwa wanakwenda kufanya shambulizi, alipiga ule mpira vizuri sana Samuel Onyango, kisha ngoma ikawekwa ndani, ngoma iliwekwa ndani. Ahmed Bahaji, hebu zungumzia hiyo move ilikuwa namna gani
Naam, nakwambia utamu ulioje. Samuel Onyango anamegiwa pasi alafu akampinduza ule mchezaji na kisha akamchonga ule mpira ukaenda kupiga katika voli fulani juu juu katika upande wa neti, upande wa kulia, alafu ngoma inamwagika ndani ya maji.
Benson Ochieng?
Naam,
Lakini unajua ndio hivyo, Onyango ndio hivyo, alisaidia lile bao, lakini Benson Ochieng ndiye aliyekata ile kamba, unajua katika ile hali unapo unaona bwana,
ndio. Oh, ndio. Naam, kwa hivyo Samuel Onyango kaipinda alafu ilipiga mtambo wa panya, yeye ndio kafunga gol Ochieng, goli la kwanza la ligi kuu ya soka nchini Kenya mwaka 2021-22.
ndio yeye kafunga lile bao
Ametia tabaruk na bismillah.
bila shaka. Kwa hivyo aliyepachika bao lile ni Benson Ochieng wa timu hii ya Gor Mahia
Dakika ya 8 wameanza vizuri, unamwona kazi yake Lwassa, amepiga tikitaka mzuri. Nikizungumza na Ali Salim ya kwamba Gor Mahia katika mechi hiyo watakuwa wanatumia zile nafasi zao, nafasi japo chache, lakini wanazitumia. Maneno makali yatatolewa pale, hasa kwa wachezaji wale wa safu ya nyuma. Makosa waliofanya yalikuwa makosa rahisi rahisi na kuachilia magoli rahisi katika dakika za angalia. Gabriel Andika hakuweza kukipanga kikosi chake vizuri, unamwona alikuwa out of position wakati inaletwa ile cross, na hivyo iliwagharimu kweli kweli. Hakika naweza kuzungumzia safu hii ya ulinzi ya KCB hailiki haitafuniki katika kipindi cha kwanza.
ambao ilikuwa ni timu ya Tusker.
Namna vile vile kama tulivyoangazia pale mwanzo katika takwimu wanaonyesha baina mapambano hao wawili wamevurugana mara 19 na timu ya Gor Mahia ikanyakua ushindi katika mechi 10. Lakini unapoangalia mechi za hivi karibuni, mechi 5 zilizopita, KCB ametawala sana mchezo huu na kushinda mechi 2 wakipata sare moja, naye Gor Mahia akimfunga mara moja tu katika lile dimba ambalo lilikuwa ni mwaka juzi. Lakini mwaka jana mechi walienda sare 0-0, alafu na mechi ya kwanza akiwa nyumbani Gor Mahia alitandikwa magoli 2-1 dhidi ya KCB.
Hali jinsi mambo yanavyoendelea hapa, kwa sababu unaona tangu ile bao la kwanza lilipofungwa na bao la pili lilipofungwa, kile kiti cha Zedekiah Otieno unaona kwamba kimekosa maana kabisa, manake yeye mwenyewe amesimama na kuanza kuzungumza na wale wachezaji, amesahau kwamba amekabidhiwa kiti aweze kuketi.
Inaonyesha ya kwamba ameghadhabishwa, hajafurahishwa, yamemuudhi matokeo haya. Na katika safu ya katikati unaona wachezaji wa timu ya KCB, hata Mutinda leo anaonekana kuwa yuko taratibu, kasi hana, sidhani kama amepona kiukamilifu, ama labda ni ile match fitness, anahitaji mechi kadhaa ndio kurudi katika viwango vyake. Alafu pia tunaona sasa hivi wameanza kuamka, wameanza kupress kutoka mwanzo huku, kwa sababu walikuwa wanakaa sana nyuma, na hivyo basi wanaruhusu Gor Mahia kufanya mashambulizi, na ndio nafasi hiyo.
Wao wanafunga bao KCB, wanarudisha pale bao, bila shaka ile la Henry Onyango, baada ya wachezaji wa timu ya Gor Mahia kusuasua pale katika ule mlango.
Nani alisema kwamba ligi kuu ya soka nchini Kenya fitna bwana? Tunatazama ndani ya dakika 25 30 magoli mawili. Bwana Onyango anachukua ngoma ile kutoka kwa Shakava, alafu anaimegea kitu ndani ya wavu. Ya tamam, ya salam, wamerejea mchezoni. Timu ya KCB hawana mchezo leo. Baada ya kile kikao kifupi tu walichoambiwa, wameamua kuchangamka kurudi mchezoni, na hili goli la Onyango alilofunga dakika 27
KCB bao moja. Alikuwa amekwenda chini pale Onyango akidhani kwamba atapatiwa mpira wa ikabu, lakini ndivyo hivyo. Tutaangalia tena mara ya pili kwenye kisengere nyuma chetu. Tutaangalia mara ya pili kwenye kisengere nyuma chetu. Haya. KCB sasa piga ule mpira vizuri, ni Oduora Michael kuashiria kwamba dakika 45 za kwanza zimekatika. Dakika 45 za kwanza zimekatika, na hiki ndio kisa ambacho kimetokea hapa, wakati ambapo vijana wa timu ya Gor Mahia walikuwa wanahisi kwamba na huyo ndiye, hebu tuone, je, Panatokea kitu. Mpira ulikuwa mzuri, nafasi nzuri, dhamira nzuri, lakini matokeo ndio hivyo tena.
Lwassa tena amekwenda kuchonga,
Sukumano hapa. Enes Wendo anaadhibiwa, anaambiwa kwamba amecheza ndivyo sivyo. Kwa hivyo itakuwa ni mpira wa ikabu. Dakika ni ya 63, dakika ya 63 hiyo,
kosa ule mnato wa kuzichonga hizo pasi. Sasa Wendo alijua ni hatari, na tunatazama Lwassa kama nilivyokuambia amepewa jukumu kubwa sana.
anajishika kidevu, na ukimwona mwanamume anajishika kidevu basi ujue anafikiria sana kwamba afanye nini, na ndio maana amefanya mabadiliko matano kuona kwamba angalau timu ya KCB inaweza kujibu, yani kufunga bao la pili na kufanya mambo kuwa sawa kama sahani na kawa, angalau kuchukua alama moja.
Unauliza mabadiliko matano. Na vile vile pia KCB watakuwa wanazungumzia historia yao tangu mwaka 1993 walipokwea katika ligi kuu ya soka nchini Kenya, hawajashinda taji, na hivyo watakuwa wanaliwinda, wana kiu kweli kweli, angalau msimu huu basi uendee kama walikosa msimu uliopita kwa alama 3 peke yake, na ndio tunaona wamefululiza mashambulizi baada ya mashambulizi, wanazigonga kweli. Bwana anajipata chini kila akijaribu kuhang.
Anajua ni zaji ya jazba kubwa na nani, alafu ameingia uwanjani kutaka kuonesha kwamba hivyo ndivyo ilivyokuwa, kiatu kilikuwa kimetembea.
Bwana Philomen Otieno karuka kung fu na hakika
Akamkaribisha Otieno Regan, anamwambia wewe mawe na zege, isipokuwa ni ukuta wa binadamu, ukuta wa wachezaji wa timu ya Gor Mahia wakiongozwa na nahodha Haron Shakava pale.
mwamuzi ametoa kadi na
Sijui watafanya namna gani, anakwenda kurudi nyuma huko mchezaji yule ambaye ni Regan Otieno, Regan Otieno, lakini ule mpira unazuiwa. Alipiga ule mpira.